Maji lazima tuyatumie kuzalisha. Umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, tunafanya umwagiliaji lakini ni mdogo mdogo. Kuna bwawa kubwa kabisa la Bugwema ambalo Mwalimu alianzisha mradi wa umwagiliaji miaka ya 70. Tumeufuatilia kweli kweli. Ninamwomba Mheshimiwa Rais, ombi langu ni kwamba Benki ya Kilimo ilizunguka Tanzania nzima ikasema mradi wake wa kujivunia utakuwa ni mradi wa Bugwema. Bugwema tukifanya kilimo cha umwagiliaji italisha Tanzania nzima. Tutalima mpunga, tutalima dengu, tutalima mahindi, tutalima na pamba. Ni skimu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ombi la kutoka Musoma Vijijini na kwa niaba ya Watanzania wote ni kuanzisha au kufufua kilimo ambacho Mwalimu alikianzisha miaka ya 70 Bugwema. Cha tatu, barabara. Umekuja kwenye barabara, najua hizi gari zinakimbia, unaweza usidhani kwamba, unaweza ukadhani ni tarmac. Mheshimiwa, wakati tunakuombea, mimi nawaombea kura hayati Magufuli na wewe na ilani ya CCM, barabara la kilomita 92 ulilolitumia kutoka Musoma, Mugango, Makojo mpaka Busekera ni kilomita 92. Bajeti yake ya wakati ule tungepata dola za Marekani milioni 50, barabara ingekamilika. Sasa wananchi wanalalamika, huu ni mwaka wa 5 hawajapata hata sentimita moja. Kwa hiyo yale mambo ambayo mwenyekiti jana aliyaongea, alikuwa anasema ni kweli. Kama miaka 5 huyu mkandarasi mwenye mkataba wa miaka 5 hajamaliza, tukiendelea naye inamaanisha atahitaji miaka 100. Na wale wanaopenda kuangalia CNN, kuna kipindi maalum kinaonyesha kampuni zilizokaa zaidi ya miaka 100, na hii kampuni itapelekwa CNN huko. Lakini sisi tunaomba barabara, mheshimiwa. Hatujui tatizo ni nini. Nimefanya vikao sana na wizara, nimefanya vikao sana. Wengi wanasema profesa, piga kelele. Nikasema mimi staili yangu sio ya kupiga kelele, huwa ni ya kujadiliana zaidi. Kwa hiyo tunatatizo mkandarasi, sijui na TANROADS, barabara.